Anayo nguvu katika miguu yake ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote au utawala wowote au mamlaka yoyote ya adui, na anashinda. Hilo ni eneo la kwanza, nguvu katika miguu. Eneo la pili ambalo Mungu amenifunulia ni katika kinywa au katika ulimi. Soma kile kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Ile neno uwezo maana yake ni nguvu. Mungu ametupa nguvu katika kinywa. Ndio maana yeye mwenyewe alipokuwa anatamka aliumba vikatokea, na sisi ameachilia hiyo asili ya nguvu ya kuumba kwa kutamka. Na maandiko yanasema yeye aupendaye, yaani yeye apendaye kutumia kinywa atakula matunda yake. Kuna namna ambavyo atanufaika na maneno aliyokuwa anatamka. Kwa hiyo imo nguvu katika kinywa ya kuua vitu kwa jinsi ya kiroho vikatoweka au visionekane, na imo nguvu katika kinywa ya kuumba vitu vikawa hai na vikaonekana hata kwa macho ya nyama. Ndio maana wakati mwingine tunawaambia watu usipende kumnenea mtoto au mtu maneno mabaya, maana utasikia mtu anamwita mtoto we mbwa, we nyau, we mjinga. Unapanda hayo maneno yaliyobeba hizo roho katika maisha ya mtoto, na baadaye wakati wa kula matunda, yani wakati wa kuja kunufaika na hayo uliyosema, unakaa unasikitika, mtoto wangu kaharibika. Kumbe ulimpandia roho ya mbwa, amekuwa kahaba atulii. Mbwa wa kazi yake ni kukimbia kimbia. Na bahati mbaya sana, inawezekana kabisa unamnenea hivyo ni mtoto wako wa kuzaa, au ni mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, mtoto wa shangazi, pengine alimlea vizuri lakini akawa amefariki. Ukasema mimi nitamlea. Umekuja kumlea, unamuumbia roho za utawala wa giza. Sasa zimedhihirika, zinatenda kazi, zinaonekana. Unasikitika, unasema we mtoto, sijui ulibadilikaje, mbona sisi hatuko hivyo? Unasahau ulipanda uzima au mauti kwa kinywa chako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, una nguvu katika kinywa. Nena maneno ya baraka, yatadhihirika na wewe utayafurahia wakati wa kuvuna.